Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Nyanyua mikono yako hivi juu sana. Hata kama umekaa chini wewe nyanyua mikono tu, hiyo mikono ni mali ya Yesu. Katika hiyo utatafuta bandia utaipata. Weka juu kwa ajili ya Yesu hivi. Unajua shetani hapendi kelele, lakini Mungu wetu wa mbinguni anapenda sana kelele. Sema amen. Na anasema wanaheri wanaompigia Yesu kelele za shangwe na sifa. Weka mikono yako juu. Hebu twende kushoto, kulia, kushoto, kulia. Mpigie Yesu makofi mpaka mbinguni asikie. Ubarikiwe na Bwana. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu tena. Ongeza makofi na vigelegele unapoenda kukaa. Mwambie rafiki yako hii ni trailer. Picha linaendelea. Hebu tusimame tusikae. Kristo ametusimamisha hapa. Tumesimama. Hebu tusimame mpaka kule, mpaka kule. Yaani mpaka kule tusimame wote, wote, wote tusimame. Simama, simama, usiwe mvivu. Sikiliza nikwambie. Kama rais wa nchi anaingia mahali, watu wanatoa zile heshima zao, wanasimama kwa hofu kubwa. Vipi kwa Mungu wetu? Sio zaidi eh? Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Mungu wetu ni zaidi. Na mkifika nimlete baba yetu Askofu Mkuu wa Tanzania, yeye ratiba ziliyopo mbele yetu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu anapokuja kuendelea. Karibu baba.
Amen, amen, amen. Haleluya. Haleluya tena. Wakati umefika, usiondoke. Mpaka uhakikishe kabisa unamaliza wakati amemaliza mhubiri. Sema amen. Na bila kuchelewa nimlete tena mchungaji Goele aombe, amlete mhubiri sasa kwako. Karibu.
Amen. Funika macho tuombe. Baba yetu muumba mbingu na nchi, Mungu mkuu, asante kwa sababu sisi sote tukazi ya mikono yako. Tuko mbele zako tena jioni ya leo. Nitukuze neno lako Bwana, tukuze mtumishi wako, mtoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu simama naye. Unaijua nchi hii na unaujua mkoa huu, unatujua Mwokozi. Hatujafichika mbele za uso wako. Ni saa yako tena ujidhihirishe, ujifunue kwa namna ya kutisha jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Kila aina ya mashetani, kila aina ya mapepo na majini, roho zote za uchawi na ushirikina zinazotembea na kuzunguka mahali hapa, ifunga kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, mkono wako wa kuokoa, mkono wako wa kuponya na kurehemu usimame juu ya mguu na juu ya nchi yetu ya Tanzania. Okoa kizazi hiki Bwana, kirehemu Yesu wa Nazareti aliye hai. Wako wagonjwa wako mahali hapa, wako wasioweza wa mahali hapa, wako wasiojitambua wako mahali hapa, wako watu wa fani zote. Yesu, jipatie maelfu jioni ya leo Mwokozi, dhihirisha uwezo wako, mtumie mtumishi wako sasa, yuaenda kusimama mbele zako na mbele zetu. Dhihirisha mamlaka yako, funua siri za utukufu wako, wapo wako Bwana ukawapepe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Viwanja hivi ni vyako Yesu, vitawale, vikumbatie kwa jina la Yesu Kristo, mkumbatie yeyote. Wako wanaokuja Bwana, walinde, walete salama mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Asitoke mtu yeyote hapa kama alivyokuja, bali fanya mabadiliko, maana ni Mungu wa miujiza, tena miujiza tena jioni ya leo, katika jina litendalo maajabu la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Karibu baba yetu.
Amen. Tuketi.
Salimia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mzima, naendelea vizuri. Ninavyokuhubiri hapa na kukufundisha, ukishafuata haya ninayokufundisha, ni rahisi sana kukutana na baraka yote unayoitaka. Amen.
Heri ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Dunia tutaiacha na vitu vyote tutaviacha. Tajiri atakufa, maskini atakufa. Heri ung'ang'anie maombi, heri ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Heri ung'ang'anie maombi, mama ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie maombi, baba ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Kanisa la leo linamwacha Yesu kwa sababu ya vitu vidogo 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 vidogo. Usimwache Yesu, mama yangu. Heri ung'ang'anie wokovu, heri ung'ang'anie wokovu, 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 bila kujali kitu chochote. Kuna nyakati za mateso, kuna nyakati zinachoma.
Mahali hapa kwa ajili ya kwenda kwa Mungu kuongea naye kuhusu familia zetu na uharibifu ulioingia unataka kuharibu vizazi vyetu, na dunia inausambaza kwa kasi kubwa. Jana tukasema giza limefunika dunia, na nasema nuru itakuangazia wewe. Tukasema giza ni shetani na wakuu wa mapepo. Tukasema giza ni kila tabia mbaya, dhambi ni giza. Tukaona nini cha kufanyika sasa ili tutoke katika hili giza. Mungu anataka kugeuza wa baba na wa mama na vijana na mabinti kumrudia, na ili watoto wetu wadogo wakapone. Tukasema tutageuzwaje? Kabla sijaendelea, niangalie usoni. Wewe tamani kuwa miongoni mwa watu wanaoleta furaha kwenye familia na wanaompendeza Mungu. Amen. Hebu sema, mimi nataka niwe miongoni mwa watu wanaoleta furaha kwenye familia na kumpendeza Mungu. Okay. Hebu niangalie vizuri alafu uendelee kuyasikiliza haya. Kuna familia ambazo zinaleta raha. Unakuta baba na mama wameokoka, wanampenda Yesu, wameachana na dhambi, na watoto wao wote wameokoka, na wake wa watoto wao na waume wa watoto wao wameokoka. Unakuta ni familia ambayo nakusanyika labda kwa mwaka, unalikuta watoto wanashuka kutoka maeneo mbalimbali. Huyu ni mkurugenzi, naambiwa huyu yuko nje anamalizia masomo yake, naambiwa huyu naye sijui yuko wapi. Wanashuka na magari yao mazuri, wamekuja kwa wazazi wao na wake zao na ume zao na wajukuu zao. Niangalia usoni, wanafungua mabuti ya gari, wanashusha zawadi kwa wazazi wao. Lakini watoto wengine wanakuja na ngeu, wameiba kwa jirani. Mwingine ndo bado damu bado, huyu naye acha mke wake jana, huyu naye, yani familia imechoka, Mungu hawana na maisha ya wanayemwamini kwenye familia ndio huyo ana mtaji wa 200,000, na ndio huyo sasa amekuwa bosi kwenye familia. Tatizo dogo linalohitaji 50,000, wote watoto 7 na baba na mama, hata kulitatua haliwezekani. Kimuuliza mwingine anasema mimi na 1800 tu hapo. Kimuuliza mwingine ni mkali, anasema mimi sina kitu chochote. Mwingine ndo alikuja amelewa, anatukana mama yake. Hebu njoo kwa uchungu umwambie Yesu ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Mimi nahitaji kuona hii familia niliyozaliwa inaokolewa. Alafu mimi mwenyewe nataka kuwa mtu wa faida. Mfano hapa kuna vijana wako hapa. Vijana wote mko hapa. Leo nimeona kuna vijana wengi wameingia hapa hawajaokoka. Wakati wanaingia Mungu anaisemesha vijana hawa hawajaokoka. Mimi nilikuwa muuni. Niliwahi kuvuta bangi lakini sikuvuta sana, nilivuta kidogo, nikaona hii itanichanganya, nikaiacha. Tofauti na wewe unaovuta mpaka leo. Na bangi ina tabia nyingi sana mbaya, sababu bangi ndio maana unaona watu wengi sana wanaovuta bangi wanaonyesha magonjwa, kwa sababu bangi ukivuta inaweza kukuambia hizi posta zote zinazopita hapa ni za kwako. Kwa ukakuta tu mtu anakaa na tabasamu anasubiri malengo jioni, wakati sio posta zake. Yaani vijana wote wanaovuta bangi ukiwaangalia ni watu wenye kutabasamu fulani, Sababu bangi unaweza ukavuta ikakwambia wewe ni mchungaji. Wewe sio ukawa ni mpole. Unaweza ukavuta ikakwambia wewe ni mwanajeshi, ni shida. Kwa hiyo sasa ndio maana unaona hawana msaada kwa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu bangi imewapa vitu ambavyo hawana kwenye fahamu zao. Sasa vijana mniangalie hapa ambao mmeingia leo. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye tumbo la mwanamke, nikabebwa mimba miezi 9. Ni mbaya sana kama huu ujana wangu na ile kazi aliyoipata mama hospitalini, alafu nikakuwa sina msaada, alafu ndio nikawa msababisha mateso kwenye familia. Mara leo amekuwekea mdhamana, umeiba mali. Mara kesho umechukua vitu vya ndani umeondoka navyo. Nilipoona Yesu ameniokoa nimekuwa mchungaji, nikaamini kwamba wako vijana wengi ambao wana baraka, tena wengine huenda hata kuliko ya kwangu, ila bado wako kwa shetani. Yesu anataka warudi. Nisingekuwa na heshima hii nilionayo kama si msalaba. Mimi ni mtu wa ovyo, nilikuwa mtu wa ovyo, niliyezaliwa katika familia ya kimaskini. Lakini nililia kwa Mungu nikamtafuta, nikasema ya kwamba natamani kuona wazazi wangu wanafurahi. Baba amefariki, hajajiona hata hela yangu, lakini mama amekula hela yangu. Mama amefariki akiwaambia, akisema sifa nzuri kwamba nina mtoto Mbeya. Hata nikikosa chakula nikipiga simu ananitumia. Nikisema sina hela ananitumia. Si kwa sababu hii, kwa sababu ya Yesu aliyenitengeneza kuwa bora kwake. Nilikuwa nikitoka Mbeya nimeweka kwenye gari, nimeweka katoni za sukari, nimeweka unga wa ngano, nimeweka sabuni za kutosha, nimeweka mchele, nimeweka viazi mviringo, alafu nina hela mfukoni mwangu. Namwambia mama, kuja. Mungu ni Mungu wa familia. Na ndio maana aliniagiza akasema, wewe usiende kumhubiri mtu mmoja huko, iambie familia naitaka ije. Yaani baba na mama waje na watoto wao wafuate. Nakumbuka nilikuwa nahubiri Manyara, nilifarijika sana. Wakati wa kuokoka nilimwona bwana mmoja anakuja mbele na mke wake na mtoto wao wamebeba hapa. Yaani alafu yule bwana ni daktari. Alinipa namba yake, mwisho anasema mimi ni daktari, wewe unaniombea. Nimeokoka na mke wangu naye amefuata, naye amesema naye anaokoka. Familia nzima tunamtaka Kristo. Kuna familia ziko hapa ambazo wengine ni ndio maana nitakufundisha maombi. Wengine wapo hapa ambao wameokoka lakini hakujua sababu ya yeye kuokoka. Sababu ya yeye kuokoka mojawapo ni ili walioko nyuma yako wamfuate Kristo. Nataka machozi ya kutosha leo. Na wengine tuko hapa, baba na mama wagomvi wameachana, hakuna amani, watoto wetu wengine wezi. Ninaomba uwe na familia bora, na ubora huo utatokana na sisi kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukafanya toba. Toba huwa inaondoa ghadhabu kwenye taifa, kwa watu. Kuna siku moja nilikuwa natubu, nasema Mungu asamehe watu wanatenda dhambi. Akaniambia wewe sijakuita kwa ajili ya kusema watu wanatenda dhambi, hiyo waseme wengine. Nataka uwe unaomba unasema mimi nimefanya dhambi na watu hawa. Wanapoudhi wa Tanzania na wewe ni Mtanzania. Ninapowaza mabaya juu ya Tanzania na wewe uko kwenye ardhi hiyo.
Yeye pia alikuwa amepewa jukumu la kugeuza mioyo ya wababa waelekee watoto wao na kuwatilia waasi akili ya wenye haki. Katika injili yake nikasema jana kulikuwa kuna matengenezo. Alafu anasema shoka. Jana usiku wakati naomba nimeshangaa sana. Wakati naomba nasikia tu shoka liko shinani. Shoka liko shinani. Yaani nimeshinda muda mrefu nikisema peke yangu chumbani, shoka liko shinani. Shoka liko shinani. Shoka. Nikagundua ya kwamba kuna adhabu inaenda kutokea. Ila naomba hiyo adhabu isitokee kwenye nyumba yako. Sababu Mungu huwa ana tabia ya kuficha wale wanaochukia uovu na kuomboleza. Kwenye kitabu cha Yeremia anamwambia tia alama wote wanaoomboleza bila mabaya, wote wanaochukia na kuumia, tia alama. Na kweli kabisa shoka liko shinani. Na mawaziri wote waliochukua hela kusapoti ushoga, shoka liko shinani. Warudishe hizo hela, wafanye toba, shoka liko shinani. Nimekwambia jana, ogopa kuona mtu mzima mwenye nguvu zake akamvua mtoto suruali wa darasa la nne akaanza kumwingilia kinyume na maumbile. Ogopa hilo tukio kuliona. Shoka liko shinani. Kama kuna mtu anapokea saluti kwa ajili ya haya kwenye nchi, shoka liko shinani. Kama kuna mbunge kala hela za ushoga, shoka liko shinani. Kama kuna mwalimu shuleni kala hela, nilirushwa klipu moja, walimu wanavifundisha vitoto vidogo kulawitiana. Kwa hiyo kingine amekalaza chini, amekaweka kingine juu, anasema wote mnavua nguo, alafu kuna wewe mmoja unakuwa unaingia. Mwalimu anafundisha. Si hivi hivi tuziko hela zimemwagwa, shoka liko shinani. Yohana akasema tubuni. Wakaanza kumwendea watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, wakiwemo Masadukayo na Mafarisayo. Akawaona wanakuja wengi, akasema nani amewaambia mkimbie ile hasira? Maana ipo hasira kwenye uovu. Akatoa sharti akasema, sasa kama kweli mnatubu, zaeni matunda yanayopasa toba. Alitumika kipindi cha uovu mkubwa Yohana, kipindi cha wazazi kuacha familia zao, lakini uponyaji ukawa ni toba tu. Na kile kitendo cha watu kufanya toba ilikuwa ni kitendo cha kukimbia hasira. Na neno kubwa kwa wanaotubu ni kuzaa matunda yapasayo toba. Toba iendane na tunda la haki. Toba pia iendane na kuacha dhambi. Sasa andika leo, nini maana ya toba? Nini maana ya toba? Toba ni kugeuka. Ninahubiri kwa kufundisha. Toba ni kugeuka kutoka katika njia ya uovu na kumgeukia Kristo. Tunaposema toba ni kugeuka, unatoka katika njia ya uovu na mgeukia Kristo. Na leo hii vijana wote mlioingia mahali hapa, nawaombea kwa machozi. Kuna mambo ambayo huyu Yesu amenifanyia ambayo baba yangu na mama yangu wasingeweza kunifanyia, wala ndugu zangu wasingeweza kunifanyia. La kwanza, Yesu amenipa heshima. Sasa nikifika tu kituo cha polisi, wanasema mchungaji, kuna nini? Hawataki hata kuniona nakaa pale. Nakumbuka siku naenda kuchukua leseni ya gari, nimefika, mama mmoja akasema, wewe unatuombea sana kwenye nyimbo zako TRA, hutakiwi kukaa hapa.
Andika majina yako hapa vizuri, wewe nenda na hiyo leseni nitalipia mimi, nitalipia kaka yangu. Umenipa heshima. Umenipa heshima. Natamani kuona vijana na mabinti mahali hapa mnapata heshima. Na wazazi mnapata heshima. Siku moja alisimamisha trafiki moja, amechukia sana. Tunatoka Arusha na mke wangu, tunahubiri Arusha, akanisimamisha. Niliposimama nikafungua kioo. Sema, ndio wewe mchungaji Abiud? Sema ndio mimi. Akatoa wallet akafungua pochi, akanipa, akasema bwana endelea na safari. Nikamwambia mke wangu, ukiona trafiki anakupa hela ujue tumeokoka. Kwa sababu wao huwa hawatoi hela, wanapokea hela. Yaani kama ametoa basi ujue tumeokoka. Hiyo ni heshima ambayo nisingeipata wakati niko kijiweni, nimepewa na Kristo. Na ndio amenifundisha na kuvaa suti hizi. Mimi sikujua kuvaa, nilikuwa navaa jinsi na raba na t-shirt, lakini leo navaa suti na kaa na wazee hawa kwa neema ya Mungu. Hebu sema ni kazi ya msalaba. Sema Yesu anatengeneza. Ndio huyo unayemwomba sasa, mtoe mtoto wako vilabuni. Yule binti anayejiuza, yule binti anayemvulia nguo kila mwanaume, yule kijana anayetesa wazazi na familia, yule kijana asiye na faida yoyote, hela hana na jehanamu anaenda, yule kijana ambaye sitaenda huko. Biblia inasema kuna mtoto anaitwa mpumbavu ambaye ni mzigo kwa mama. Na sifa mojawapo ya mpumbavu, moyoni mwake amesema hakuna Mungu. Ukitana mtu yoyote, mwanaume, mke, mume, baba, mama, ambaye moyoni mwake hakuna Mungu, anaweza kaua, anaweza kapiga, anaweza kufanya hivi, maana ni mtu ambaye moyoni mwake amesema hakuna Mungu. Mpumbavu, sifa ya kwanza, moyoni amesema hakuna Mungu. Na ndio hao wanachukua fedha, wanasema ruksa kulawiti, ruksa ushoga. Ni fedha na misaada ya kipumbavu ambayo inaweza ikatia watu wengi kwenye majeraha. Haya mambo wakayaone kwenye vitanda vyao. Nimeona uchungu wakati naomba, maana Biblia inasema pandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama wameamua kupanda hivi viongozi wa nchi duniani, je, wajukuu zao watapona? Kwa nini wajukuu wapate tabu kwa ajili ya muhuni mmoja? Je, watakula fedha hizi wakati wanawitiwe wakawa wawe salama? Shoka limekwisha kuwekwa shambani, kila mti usiozaa utakatwa. Na acha ianguke, na acha ianguke, na acha ianguke. Niangalie vizuri hapa mtambo kwenye hiyo rusheni vizuri. Kila waziri, kila mtu yoyote aliyekula hela ya ushoga arudishe, watu watakufa ghafla. Tuna machozi, tunaumia, watoto wetu wamechanwa njia zao, damu zinawatoka. Nchi ina viongozi wa serikali, lakini nchi ina watumishi wa Mungu. Na wale watumishi wa Mungu wanatawala na Mungu katika dunia kuangalia usalama. Nami ni miongoni mwa hao pamoja na wazee hao. Na naposimama hapa sisemi yangu, kama sisemi yangu, jifanya juhudi za kunitafuta nipo, ndio utajua. Watakuta umesimama umekaa. Bwana akaniambia, nenda ukaseme upinde wako una nguvu kama upinde wa Yusufu. Walimtupa jeuri, wakamtia machungu, lakini bado alipona. Hata wewe upinde wako una nguvu. Nenda ukaseme yote na kuambia kusema. Na hili nasema, mawaziri wote, wabunge wote, kila mtu aliyekula hela ya ushoga nchini arudishe shoka. Imeshawekwa Ili mtoto mwanamke aliyebebwa mimba miezi 9 akazaliwa kwa operation, mama yake akasema nimepata faraja, akae salama. Bwana akaambiwa dunia inataka kuipiga, lakini kabla ya kupiga nendeni mgeuze mioyo ya wababa, maana wababa wameacha wajibu wao wa kuangalia watoto na wamama wameacha wajibu wao wa kuangalia watoto. Wanashinda wote kutafuta fedha, usiku wa manane. Binti wa kazi kageuka kuwa mama ndani ya familia, huku mwenyewe anahitaji malezi. Akaniambia kawaambie wa baba warudi, warudi kwa Yesu haraka, na wamama warudi kwa Yesu haraka. Tutarudije? Tukasema tutarudi kwa njia ya toba. Toba manake ni kugeuka kutoka njia ya uovu na kumgeukia Kristo. Nisomee Yohana 14 mstari wa kwanza na wa 6. Unageuka, na naomba leo watu wengi wageuke, waseme tunatoka kwenye njia hii tunaingia katika njia hii. Kabla ya kwenda kugeuza namba 2, kwanza tuone kidogo maana toba. Nisomee Yohana 14 mstari wa kwanza alafu tena mstari wa 6.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mstari wa 6. Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli. Unageuka, unatoka. Kwanza natoa msifadhaike. Na mimi sifadhaiki kwa sababu Yesu yuko, atakutetea. Wanasema mimi ndimi njia. Toba ni kubadilisha njia. Hiyo njia unayoiendea si njia salama, ni njia ambayo mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni uharibifu. Anasema geuka sasa, yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haendi mbinguni isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Mimi ndimi njia. Nyosha mkono kulia juu, kila mtu sema niko tayari kubadilisha njia yangu kutoka njia ya wabaya na ya watu wasiofaa kuelekea njia ya uzima. Shusha mkono ni kitendo. Namba 2, namba B yake hiyo ni kitendo cha kubadilisha mabwana. Hebu sema toba ni kitendo cha kubadilisha mabwana. Isaya 24:13. Toba ni kitendo cha kubadilisha mabwana. Kuna bwana mwingine ambao watu wanamtumikia, na huyo bwana anawatumikisha anaitwa Shetani. Wako chini yake. Wengine wanafanya sheria zake mpaka wanatoa makafara na sadaka kwa Shetani. Amekuwa bwana wao. Isaya anasemaje? Soma hapo.
Isaya 24 mstari wa 13. Biblia inasema, maana katikati ya dunia
Mstari wa 20, mstari ule wa 13. Isaya 26.
26:13 Biblia inasema, E Bwana Mungu wetu,
E Bwana Mungu wetu,
mabwana wengine zaidi ya wewe
mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki,
wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako
lakini kwa msaada wako peke yako
tutalitaja jina lako.
tutalitaja jina lako. Shetani ni bwana. Vunja hiyo ndoa yako leo na shetani. Baba na mama, vunja hiyo ndoa, toka kwa huyo bwana, alafu mwambie Yesu, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kiongozi wangu, mpenzi wangu, mshauri wangu. Na shetani. Baba na mama, vunja hiyo ndoa, toka kwa huyo bwana, alafu mwambie Yesu, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kiongozi wangu, mpenzi wangu, mshauri wangu. Toba ni kubadilisha mabwana. Sasa kuna kulia juu, kila mtu kiri, sema Bwana Yesu, ninatangaza katika nchi yangu, katika ardhi hii na hewa hii na kule nikozaliwa, mimi leo sina bwana mwingine isipokuwa Yesu ndiye Bwana na Mwokozi.
wa maisha yangu, ndiye atakayenitawala na kuniendesha, ndiye msemaji wa mwisho wa maisha yangu. Shetani sikia, shetani sikia, sisi si wako na watoto wetu na ndugu zetu, sisi ni wa Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye Bwana. Sema kwa nguvu, ndiye Bwana wa taifa hili. Watake wasitake, ubwana wake una nguvu, ubwana wake una mamlaka, ubwana wake unatunza, ubwana wake una maadili, ubwana wake una adabu. Huyo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ameni. Ni kitendo cha kubadilisha mababa. Yohana 8 mstari wa 14. Toba ni kitendo cha kubadilisha mababa. Na nataka leo watu wabadilishe baba. Kuna baba yao yuko, Biblia inamsema, lakini nataka leo wabadilishe vijana, wabadilishe mabinti, wabadilishe, wambadilishe huyo baba shetani. Shetani hana mapenzi mema na wewe, wala hana uchungu, hajawahi kuzaa, hajui maumivu ya kuzaa. Mungu aliyekuumba anajua maumivu ya kuzaa. Anapokuona kilabuni anaumia sana. Anapoona unakabwa na wachawi anaumia sana. Anapoona mnapigana, ni baba yule mwenye mapenzi. Lakini huyu baba mwingine mkataeni, msalitini leo hii. Soma.
8:14 Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe,
mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli,
ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka
kwa sababu najua nilikotoka na niendako,
na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka
lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako.
wala niendako.
Endelea kusoma hapo 44. Endelea kusoma.
Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili,
Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili,
mimi sihukumu mtu.
mimi sihukumu mtu,
Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli.
nami nijapo hukumu. Nenda pale kinasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, muongo na uongo anao. Ni mstari wa ngapi? 44, soma huo.
44 Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Ndio natoaga huu ushauri, nasema kwamba unajua kuna wakati tunawaombea ninyi watu. Hebu niangalie usoni nikupe pointi moja kubwa sana. Mwambie jirani yako hili neno litakuwa gumu kwake, lakini atalielewa baadaye. Ila sasa tutalifuta, tutasema kwako hamna. Hebu msemeshe jirani yako, mwambie unajua ni heri mtu awe na pepo moja, msemeshe, kuliko kumsababishia pepo nyingine saba. Yaani kuna wakati unajua sisi tunaombeaga haraka haraka sana kwa sababu ya huruma zetu, lakini kumwombea mtu ambaye hajajua umuhimu wa usafi wa maisha na umuhimu wa kuacha dhambi, unamuombea pepo litoke, ni kumuongezea pepo nyingine saba mbaya kuliko yeye. Kwa nini? Sababu inasema hivi, pepo inapotoka, niko moja hiyo, anaelezea, inatoka inaenda. Alafu inasema hivi, baadaye narudi kwenye ile nyumba yangu. Inakuta huyu tuliyemwombea bado ni mwongo, bado anapiga masturbation, bado anaangalia picha za ngono. Inaenda kuchukua pepo nyingine saba. Sasa nafuu ni ipi? Nafuu tumwachie ile moja akae nayo kuliko kuzikorofisha nyingine. Kuna watu ambao tumewasababishia mateso mara mbili makanisani. Na ndio maana mimi unaona sina haraka kukuambia na kufundisha sana. Na kufundisha sana kwa sababu unajua madhara ya kukemea pepo la mtu ambaye bado ameamua kukaa na baba yake shetani ni kumuongezea tabu.
Alafu kuna vitu vingine ambavyo sisi tunaumia nini? Kama shetani baba wa mtu ameamua kumchapa mtoto wake, wewe kinachokuumia nini? Ila huyu mtoto atoke kwa yule baba shetani, aingie upande huu, tuseme sasa wewe shetani utamwachia mwanamke huyu, utamwachia binti huyu, utamwachia mama huyu, kwa sababu ni maonezi. Na baba wa huyo mtoto anaitwa Yesu hawezi kukubali. Hivi naeleweka au sieleweke? Kuna watu wengine wanaoyapitia ni baba yao anawachapa. Kaenda kuzini kachapwa na ukimwi, kaenda kuiba kachapwa jela. Sisi tuko utatoka jela, utamwachia shetani. Unajua kuonea watu, sio kuonea watu, yeye mwenyewe ni mtoto wa nani? Swala la toba ni kubadili mababa. Ndio maana mimi kuna wimbo mmoja nilimwambia Mungu hivi, kwa sababu unajua, hebu punga mkono hivi, sema naelewa. Sema naelewa. Sema naelewa. Sema naelewa. Sema naelewa. Kuna wimbo mmoja nilikuwa naimba, namwambia Mungu, mimi ni mtoto wako na wewe unajua. Lakini jinsi ninavyoishi ni tofauti na heshima yako ilivyo. Kwenye meza yako chakula gani kinachokosekana? Kwenye kabati lako la nguo kama lipo, ni nguo gani nzuri inayokosekana? Unaitwa mfalme, vitu vyote hivi chini ya jua ni vyako, lakini mtoto wako unaishi kama mtumwa. Biblia ina maana sana. Yesu anasema hivi, mkitaka kusali, la kwanza semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kila muombaji lazima ahakikishe huyu anayemwomba ni baba yake. Sehemu nyingine akasema ninyi ni wana wa haramu, inawakataa. Ndio huyu unakemea mashetani. Ndio nilikuwa nakemea shetani kanisa moja, nimeenda kufanya semina Dar es Salaam. Namwambia pepo toka. Pepo anasema toka mwenyewe. Ah, nikaacha kukemea. Mimi siwezi nikaendelea na ujinga wa hivyo. Nitoke mwenyewe niende wapi? Mimi na makosa gani? Nikasema huyu mtu akishatulia, mnipe nimuulize maswali. Pepo hawezi kunijibu mimi hivyo. Ameamka. Nasema we dada, una mapepo ndani. Na mapepo yamegoma kutoka na tunayaacha. Una nini? Anasema hivi ninavyotoka nyumbani nimempiga mama. Utaomba mengine paka utavunjika mkono, utavunjika kiuno. Wiki moja juzi, kila akipata ujauzito unasumbua. Na mtoto huyo mmoja aliyempata tumeomba kwa machozi, amempata. Amepata mimba, mateso yameanza. Vijana wanaomba wanakemea. Nikasema hebu mwacheni huyu, kwa nini? Nimwambia wewe binti, nini kinasumbua? Sema mimi baba nikwambia ukweli, mimi ni muongo kuliko. Nikamwambia umefanya vizuri, unatusaidia. Kwa sababu pepo inapotoka inarudi. Hivi huenda hata hii migogoro mnaokutana nayo kwenye familia yenu, huenda ni baba yenu anawalipa. Hivi huenda hayo magonjwa yanayotusumbua, huenda ni baba yenu anawalipa. Hebu leo abaki shetani kama muonezi. Wote turudi kwa Yesu, kila mtu amkatae, baba na mama. Halafu tuseme sisi hatupaswi kuchapwa na yeye. Sisi huwa tunachapwa na Baba Mungu. Anasema anayempenda anamrudi. Sisi viboko vyetu havitokani na shetani, vinatokana na yeye, kwamba Abiudi hapa hujataka kwenda vibaya, anakurudisha. Toba ni kubadili mababa. Nyosha mkono juu, sema niko tayari kubadili baba leo. Sema kwa nguvu, sema niko tayari kubadili baba leo. Fumba macho, sema ewe shetani, mimi sio mwanao. Umenitesa muda mrefu, umetesa ndugu zangu, umetuletea mafarakano, umetuletea shida. Hauna mema wewe, wewe ni mlaaniwa. Leo nakukataa, ninakukana, ninatubu, Ninarudi kwa baba yangu niliyemwacha, niliyemuudhi, niliyemsahau. Narudi leo, narudi leo. Nakataa dunia, nakataa dhambi, nakataa mabaya, narudi kwa baba yangu. Amen. Akaimba wimbo ule wa tenzi, anasema nimetembelea mbali, sasa narudi tena, nazi tubu dhambi, sasa narudi, narudi mimi, narudi, oh narudi, kutoka mbali, sasa uni karibishe Bwana, Bwana naru. Nimechoka na dhambi, twende hapo. Nimechoka na dhambi Bwana, sasa narudi tena, nazitubu dhambi, tena nazitubu dhambi, sasa narudi, narudi mimi, narudi, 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 kutoka mbali, sasa uni karibishe Bwana, Bwana naru. Najua nyimbo za tenzi zina nguvu sana, na kuna wakati mnaimbaga nyimbo hamzitafakari, lakini zina maneno magumu sana. Na kuna nyimbo nyingine ukizitafakari huwezi ukaziimba kama una akili timamu. Watu waliimba walikuwa wamemaanisha. Hebu niangalie usoni. Ngoja nikupe nyimbo hizi. Ujue huyu mtu aliokoka alikuwa hana midhaa. Anasema nionapo amani kama shwari, ama nionapo tabu, kwa mambo yote amenijulisha ni salama roho. Ona kuna beti hapo nasema hivi, dhambi zangu zote wala si nusu. Hey. Hebu simalizie, muulize jirani yako, una uhakika zote zimetolewa au bado kuna masalia mengi? Mwanaume anaimba sema dhambi zangu zote. Alafu anamwambia Bwana, imiza siku ya kuja. Imiza pande atakapolia sitaogopa. Watu wameokoka kweli kweli. Watu wa zamani walikuwa wanaokoka sura, wanaokoka blouse, wanaokoka sketi, wanaokoka suruali, wanaokoka, walikuwa wanaokoka. Yani ukimwangalia hivi mpaka nje ameokoka. Sasa hivi huwezi kujua kahaba na aliyokoka ni nani, wanafanana. Sikiliza ule wimbo anasema hivi, cha kutumaini sina ila, anasema nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Ashuke saizi hapa, kama mapengo yajawa machache hapa na kundi kubwa likabaki. Na ndio maana nawahimiza toba na kurudi kwa kumaanisha. Mtu anasema nikiitwa hukumuni rohoni na amani. Anasema nikivikwa haki yake sina hofu. Hauna hofu wewe, umetoka kutoa rushwa tu asubuhi hapa. Traffic umewapa hela mpaka sasa umeshawapa karibia watatu wanne. Nimesema jana unaandika unauza milioni 2 unaandika risiti 50,000. Bado roho ya msamaha inakushinda. Watu wengine waongee nao, inasema kabla hujasali samehe kama una neno na mtu. Umejaa chuki. Hujawahi kuona kanisani mtu anasema mimi si hivi na mama mwenyekiti? Ako kanisani. Watu wanaweza kutunga maneno ya uongo ambao hayapo wakakuzushia. Utaimba nyimbo hizi. Unaimba unajikaza, lakini upaswi kuzimba. Kuna mambo mengi ya kufundisha, lakini Mungu ni mwema. Ngoja niache niendelee. Toba, andika, ilikuwa ni ujumbe wa msingi wa manabii. Toba ulikuwa ni ujumbe wa msingi wa manabii.
Acha hawa manabii hawa. Manabii saizi humu kwani wapo humu, labda wako hawaonekanagi. Lakini manabii wengi wanaonekana wasoma manabii. Njaa zinasumbua. Toba. Toba ndio ulikuwa ujumbe wa msingi wa manabii. Ukutane na majitu anaitwa kina Yeremia. Ukutane na kina Yoeli. Ukutane na kina Hezekia. Ni watu ambao wameapishwa kupeleka watu juu na kutoa maonyo. Wewe unawaza sadaka utapata ngapi? Unasema nabii. Hata wao shoka limekwisha wekwa shinani. Manabii wote wa uongo Tanzania shoka limeshawekwa shinani. Hebu soma kitabu cha Yeremia 7 mstari ule wa 3. Utaenda Yoeli 2 mstari wa 12 hadi 14. Utaenda Malaki 3 mstari wa 7. Utamalizia Yesu Mathayo 4 mstari wa 17.
Yeremia 7.
Mstari wa 3.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli,
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
asema hivi, tengenezeni njia zenu.
tengenezeni njia zenu. Manabii hao ni watu wanaomuunganisha Mungu na wanadamu. Wanaeleza hukumu ijayo kwa ajili ya maovu, watoa maonyo, watoa matengenezo. Wewe kila siku umekaa tu, ninaona visa yako inakuja. Unamtabiria visa mtu mzinzi na mshirikina. Visa inamhusu lini? Akienda kusatoa na wazungu. Kila kitu kikitokea, Bwana anasema tengenezeni. Mtapigwa, mtaenda utumwani. Majitu kutwa yanaona. Unajua kuna vitu huwa nafundishaga, kuna vitu ambavyo kanisa limeibiwa sasa. Sio somo hilo leo, lakini nikupe kitu kimoja ambacho kanisa limeibiwa, mbali na vitu vingi. Moja, kanisa limeibiwa hamu ya kwenda mbinguni. Kanisa la sasa halina hamu ya kwenda mbinguni, lina hamu ya vitu, magari na majumba. Zile nyimbo za zamani, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni. Ukute pale nakwambia na suruali zao pana pana. Wana makofi, hawana magitaa. Twende juu Sayuni. Dakika 3 tu Roho Mtakatifu kashashuka, ta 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 ta. Kutwa wanahimizana, ni watu waliokoka kweli kweli. Nilikuwa namuuliza mzee mmoja nikasema, mbona kipindi chenu ninyi mlikuwa na nguvu sana kuliko sisi? Akasema, mimi nilipookoka nilifukuzwa nyumbani. Baba aligoma kunilipia ada, nilihamia kwa mchungaji. Kwa jinsi hiyo utafutaji wetu Mungu ni tofauti na nyinyi sasa ambao mnaokoka mnapigiwa makofi. Na sikiza, hebu sema point, sema point. Kila mtu asema, sema point. Na kanisa la sasa tukitaka kuwa bora lazima turudi nyuma. Hakuna msingi mpya ila msingi ulikishawekwa. Lazima tujifunze wale wa nyuma walifanyeje. Huwa nawaambia kanisani, hatutajifunza kuimba kwa kupitia waimbaji wa Afrika Kusini wanaoimba maziwa yote yako nje. Tutatafuta wale wa zamani waliimbeje. Sasa kimeingia kizazi saizi, hali ni mbaya. Watu wameingia wanavyoimba hata haieleweki yani. Watu walikuwa wanaimba na masauti yao tu ya kawaida. Liko lango moja. Sasa wana liko lango mashetani, niguse tena tena, mapepo yameongezeka, niguse tena, yamejaa shetani. Kila kanisa yapo yamejaa, yameongezeka, yamejaa, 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 yamejaa. Uwepo wa Mungu haupo, umebakia mbwembwe tu. Hali mbaya. Siku moja my friend, ngoja nikwambie wewe niangalie hapa. Siku moja nikaenda, mama aliokoka akawa anasali kanisa la Kipentekoste.
Akawa ananiibaga na mimi naenda kule. Naenda kusali mara moja moja. Lakini nilipoanza kuwa kijana kijana, kuna siku nikaenda mwenyewe kwenye ile kanisa. Nikalikuta lizee limesimama pale, my friend, likahubiri injili lina mvi. Mimi ndo sasa naanza kuwa kijana kijana, alafu nimeingia na kaptula. Nakwambia lina mvi. Lilivyohubiri likasema tusimame, tukasimama. Likaanzisha wimbo nasema njia nyembamba. Hey. We niliona mambo. Watu wanaitikia wamesimama hivi, hakuna gitaa. Tutaifuata tuweze kufika mbinguni. Machozi namna hii. Lizali linapambisha hata watu dharau, tutaifuata tuweze kufika mbinguni. Ai. Njia yenye mateso tutaifuata tuweze kufika. Nikafika kwenye chorus, nataka kwenda mbinguni, oh mbingu. Nilisikia hizi nywele kama zinavutwa namna hii. Nikataka kukimbia, shemasi akafunga mlango. We, ni hatari, ni hatari. Ndio naokoka saa hizi, ile hali sioni. Nikawa natafuta tafuta, nikaambiwa kanisa limepatana na dunia. Ndio uende sasa uanze kueleza zile ibada za mwanzo zirudi. Zilikuwa zinajulikana muda wa kuingia wa kutoka hujulikani. Sasa hizi ibada zimejawa na wasomi, Viingereza vingi, Mungu hayuko. Yani kuna raha. Yani kuna mavijana fulani nimewekwa kuta mtaani, yanapiga hivi, yanahubiri, yanaimba wimbo moja. Yesu ni maji yaliyo hai. Hey, Yesu ni maji yaliyo hai. We napenda maji yaliyo hai. Richa yaliyo. Yaani unayangalia hivi unaona haya majamaa mbinguni yanaenda dakika yoyote. Sasa hivi tumekuwa na upande mmoja wa baraka na kila mtu anawaza baraka. Lakini wokovu ni shilingi yenye pande mbili. Kwa nini wazee wa zamani walidumu katika wokovu? Kwa sababu waliambiwa njia hii ya mateso, njia hii ni ya kukataliwa. Kwa hiyo walikutana na vitu vigumu wakaona ndio njia yetu. Sasa hizi wanaambiwa njoeni huku kwa Yesu kuna vitu vyote, biashara zinakwenda, kila kitu. Mimi nakwambia kuokoka, nitakufundisha wewe Jumapili. Kuokoka usitafsiri unavyo. Kuokoka inaweza kawa ndio mwanzo wa matatizo badala ya mwanzo wa amani. Utanikumbuka. Kuokoka si raha mnayosikia, inaweza kawa ndio mwanzo wa matatizo. Nilikuwa nahubiri Same, mama mmoja akampokea Yesu Kristo katika mkutano. Amerudi nyumbani anambia mume wake nimeokoka, akachukua panga akakata vidole. Alafu nyumba iko jirani na mkutano bado mimi nilikuwa sijaondoka. Mama amerudi alafu mtoto kapigwa na panga hapa la ubapa hapa. Sasa kusikia ujinga huo. Mama amerudi damu zinavuja, anasema hata kama amekata vidole Yesu sitamwacha. Yaani anaokoka, ana nguvu ya ajabu. Damu zinavuja hivi. Kuokoka ni kutangaza vita. Inaweza ikawa leo hii sababu ya kuokoka kwako ndio kawa mwanzo wa kufukuzwa kwako ofisini. Lakini Biblia inasema njia ile ni nyembamba ambayo ilikuwa inaimba zamani, iendayo uzimani. Yakimba hivyo imemaanisha njia ile ni nyembamba iendayo. Alafu manyimbo yao yalikuwa yani nyimbo zao zilikuwa za ajabu wewe. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda mlima. Yaani wale watu walikuwa wale watu wamepotea, wale wamebakia wachache wazee hawa. Wamebakia wazee wachache, sasa tumebakia vijana wengi. Huu umejaa vimodo tu. Suruali vidogo vidogo unavaa, huku mbele unatuna, unasema umeficha sio mayai ya nini? Ujinga ujinga tu umejaa kanisani hapo, suruali bila soksi ndio kumejaa saizi fashion. Mtu aliyokoka ni mtu aliyeridhika sana. Mtu aliyokoka ni mtu aliyeridhika sana. Utaua na kuridhika ni sehemu ya mtu aliyeokoka, hana makuu.
Sema leo nitaokoka. Tena tamaanisha. Sema Yesu ni mzuri kuliko ndoa. Sema kwa nguvu, sema Yesu ni mzuri kuliko kazi. Sema Yesu ni mzuri kuliko magorofa. Sema Yesu ni mzuri kuliko majumba. Sema namtaka huyo kwanza, nipate amani yake, alafu hivi vingine ni zawadi, nikienda naye vizuri. Sema namtaka Yesu, namtaka Yesu, amani yangu na uzima wangu. Manabii walikuwa wakitokea wanasema itengenezeni njia. Kenda kina Yoeli wanakuambia tengeneza njia, nyosha mapito yake. Yesu anasema tubuni. Ndio ujumbe wa manabii, ni toba, watu warudi kwa Bwana, waache njia zao. Sasa la kwanza tuliona tukasema lazima wazazi wa baba wageuzwe. La pili, nitaishia la pili. La pili, lazima kurudisha ibada kwenye nyumba zetu na mafundisho ili tuweze kuponya vizazi vyetu. Unisikilize kwa makini hapa sasa. Nataka niongee pointi. Tukitaka kuponya hawa watoto, hebu huyo msimamishe huyo binti. Njoo. Jumamosi tutakuwa na maombi ya familia. Panda hapa. Panda, usiogope. Tutakuwa na maombi ya familia, lakini Jumaa tutakuwa na maombi makali sana hapa. Jumaa nitahubiri kidogo sana, lakini tutajaa na Roho Mtakatifu. Tukitaka sisi ambao bado tunaishi na watoto wa hivi ndani, tukitaka wazazi wetu hawa wapone na ili pepo la ushoga na ulawiti, namba mbili, lazima wazazi warudishe ibada nyumbani. Tumjengee Mungu madhabahu nyumbani mwetu. Wewe ulioko hapa na unayesikiliza nyumbani, baba uliokuwa una tabia kuchelewa nyumbani, mama unachelewa nyumbani, njoo uangalie hawa kama wameoga. Na wakati fulani waogeshe na wewe mwenyewe. Angalia wanavyokula. Mimi nimejifunza hata ninapokula na watoto wangu pale mezani, tunavyoangaliana hivi wakati nakula chakula. Kama kuna mtoto siku hiyo ana shida, utagundua unavyoangaliana naye hivi, anakuwa tofauti na siku nyingine. Namwambia leo kuna nini, mbona huna raha? Nakwambia kichwa kinaniuma. Hauwezi kujua habari za watoto kama uko mbali nao. Turudishe ibada kwa watoto. Tuwafundishe kufungua kwa maombi ibada hawa. Tuwafundishe kufungua Biblia hawa. Alafu tuwaambie ya kwamba dunia imeharibika hawa. Kwa sababu tunakoelekea tutashindwa kupambana na hili dudu, kwa sababu watu wengi wataenda kupatana nalo. Ila familia zitakazopona ni zile zinazoongea na mtoto wake. Huyu mtoto ndo atakuwa anatoka anaenda anakataa. Mtoto wangu wa 4 ameenda form 1. Nilimwambia natamani usome day, niwe na kuona mtoto wangu wa kiume. Akasema baba, nataka niende boarding. Na kaka zake wakamtetea wakasema mbona wote tumesoma boarding, nyumbani kunakuwa kuna mambo mengi, aende akasome boarding. Nikamwambia kuna roho saizi za ulawiti na ubakaji, watu wanavua nguo watoto wa kiume wanawaharibu. Wewe utafanyeje huko na kwenda? Sema nitakataa, tapiga kelele, tatoa taarifa sehemu inayohusika. Nikaendelea kumuuliza maswali mengi, akawa na yajibu. Nikamwombea, nikamwambia nenda boarding. Anatoka, namtahadharisha, namwambia liwalo na liwe, lakini usitende dhambi, usifanye mabaya, na wala usikubali kuona mtu anafanywa mabaya. Piga kelele, kelele yako itakuwa na nguvu, itaokoa mwingine na Mungu atakusaidia. Watoto hawana elimu. Anaweza akamwomba mtu yoyote hela, anaweza kaomba lifti mtu yoyote. Ni marufuku kuomba lifti. Ni marufuku kumwambia mtu, unaambia watoto, mtu asikushike huku, mtu asikuvue nguo, mtu asikuchezee. Piga kelele, ni mabaya mambo hayo, yana hukumu. Lazima ibada zirudi. Alafu kisha maliza baba hapo. Oh, haleluya. Jumamosi utakuwa una ibada Ibada ya kubariki uzao wetu. Sema ameni. Hiyo ni Biblia, nitakusomea maandiko. Mimi ni mwinjilisti alafu ni mwalimu. Halafu nikisha wafundisha, piga magoti. Piga magoti. Huwa nawaombeaga watoto wangu. Nawaombea mara kwa mara. Nasema Mungu awape kibali, awape kuaminiwa, awape kupendwa, awape kusikilizwa, akuepushe na mabaya ya sasa, akuepushe na mabaya yajayo. Hata siku ukidondoka tokee mtu akukokota. Utisho wa Mungu uwe juu yako, akupe afya. Usiwe mtoto mwenye kutesa wazazi wala kumtesa Mungu. Roho ya ibada naipanda ndani mwako. Lazima uyaseme haya. Kingine wanasema mkuki wa Mungu kutangulie mbele yako. Kila adui anatokea mbele akutane nao. Bwana akachimbe shimo refu nyuma yako, anayejitahidi kukimbiza akatumbukie. Mungu awe ukuta wa moto kwenu, awazingire, awafiche uzao wa tumbo langu. Kwenu hakuna jambazi, kwetu hakuna jambazi, hakuna kaba, hakuna mgomvi. Ninyi ni uzao wa kikuhani, ni viongozi wa nchi, ni watumishi wa Mungu. Siku moja katoto kangu kamepelekwa tuition, dereva amekashusha, ametoka na yeye akaondoka, akapanda gari la kwenda lisio kujulikana huko. Wameshuka abiria wote, akabaki, afu ni mdogo. Akaanza kulia pale. Dereva akamtafuta dereva mwenzake mwingine, akamwambia endesha ile gari, mimi nataka nitafute wazazi wa huyu. Akaenda kutoa taarifa kituoni, akasema nawatafuta wazazi wa mpaka niwapate. Alianza saa 1 kututafuta yule dereva, akatupata saa 5. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu utakapoanguka atokee mtu akukokota. Watoto wetu hawana baraka za wazazi, ila ni watu wa kufokewa, ni watu wa kuitwa mbwa. Huna akili, ngedere we, usicheke. Maneno mabaya mno haya kwa hawa. Ni nani atakayesema wewe ni mtu mkuu? Hivi unajua kuna watu wengine hapa ambao walikosa tu baraka za wazazi wao. Mimi naombaga maombi siku baba askofu kanisani pale huwa simama kidogo. Kanisani pale huwa na nilishindwa miaka hii kama hii miwili. Na sababu ile mambo ya corona wakifunga huwa naombaga wazazi wao. Wanakuja na magodoro, wanaleta watoto na wao wanakuwa na kambi kama la wakina mama pale kanisani. Wanalala pale, wanamkia pale wiki nzima, mafundisho na maombi. Alafu siku ya kuombea huwa nawaombea kitu kimoja kimoja. Leo naombea fahamu. Fahamu zao zipate kumtii Kristo. Asitokee mtu mwenye kuwaza uharibifu. Macho yao yasiangalie vitu vibaya. Na waepusha na mambo machafu kwenye TV. Macho yao yawe na haya. Nakataa mdomo wa uongo. Yaani unaomba mpaka kiuno kinaisha, kinauma. Nakataa mdomo wa ni mmoja mmoja mtoto. Nakataa mdomo wa uongo. Jeuri, mikono ya wizi. Hii miguu isiende kwenye makundi ya wauni. Sisimame kijiweni. Naomba rudisheni ibada nyumbani mwenu. Enyi wanaume mnaokuja usiku wa manane. Kuna kwenye wimbo nilioimba nalilia familia, nasema vitoto vinapokewa na binti wa kazi, wazazi wamechelewa, vinapewa chakula, vinaoga, vinalala, vinaamka asubuhi, vinaandaliwa na binti wa kazi, vinaenda shuleni, havijaona wazazi wao. Hakuna mtu akukufundishia mtoto wako kuepushwa na mabaya. Kanisani ni muda mchache sana. Wewe mzazi, kama utaitisha ibada za nyumbani, umeua familia yako. Kuna mama mmoja alihamia kanisani mgeni, alikuja siku ya idara ya kina mama, akakuta ninawaombea wa mama, nawaambia weka mkono wa mama kwenye matumbo yenu kila mtu, alafu naanza kubariki ule uzao. Alihamia kwa sababu ya tu ya yale maombi alikuwa anayasikia, akasema hapa ni pakukaa. Kama watu wanaombewa hivi, hapa ni kuhamia moja kwa moja. Unashika tumbo lako usiku, unashika tumbo lako.
Umefanya ibada mwanamke, umefunga na kanga umekaza, unasema Yesu na wakaza watoto msalabani pako, nifichie, nilindie mimi, sijazalia jehanamu, sijapasuliwa tumbo bure. Mungu anakuona kwa sababu siku nyingine baba na mama mnaamua Jumamosi mnafunga, mnaenda kushinda kanisani, mnamwambia Mungu tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu, tuna watoto 6 nyuma, tunakataa kumpa shetani. Mungu tusaidie, tutetee. Siku moja nataka kuombea watoto fulani kwa uchungu sana. Mungu akaniambia usiwaombee. Akaniambia uwaulize wazazi wao. Wao wamewahi kuumia kwa ajili ya watoto wao. Yaani kuna wakati paka Mungu anatuonea huruma hata sisi. Nikamwambia wazazi, kuna mtu amewahi kufunga hapa hata mmoja kwa ajili ya watoto wa tumbo lake? Mtoto mzuri kama huyu kweli aje ashikwe na dunia. Mtoto mzuri kama huyu watu wamteke, wamtende wanavyotaka. Mahali ambapo watapata elimu ni sebuleni. Na ndio maana katika yale mafundisho 13 ya hekima, nenda mwanangu, Yesu akutunze, akubariki, akulinde na uharibifu wote wa dunia. Ukawe kichwa wala sio mkia. Taa yako ikang'ae itokanayo na Kristo ndani mwako. Akupe upendeleo ingiapo na kutoka. Tisho wa Mungu uwe juu yako. Watoto wangu wanasema hata siku nikilala asitokee mtu wa kuwaonea. Mahali popote mtakapotamani kwenda kwa ajili ya mema mkaende. Hivi wengine hata hawajawahi kuwaza kuoa na kuolewa, lakini nimeshawaombea siku ya kuoa kwenu na kuolewa kwenu, Mungu aunganishe na wanawake wema na wanaume wema. Msiunganishwe na koo zilizojaa mateso na makafara na ibada za mizimu. Mungu awape roho ya upendo na kushikamana. Akitokea mmoja amekosa, mwingine akamuinue. Haya maneno Mungu anayatunza. Alafu ukifa baba, Mungu anasema baba yake alisema kwamba huyu akianguka atokee wa kumokota, huyu aoe pema. Kwani vijana wengine wanaharibika? Wanaharibika pia kwa sababu wazazi hawana ibada na hawana maneno mema kwao yanayowatangulia. Sababu hayo maneno yote ambayo nimeyaongea kwa huyu ni maneno ambayo yanamtangulia. Na mimi Bwana ameniamini kwa wiki hii, sawa na maelekezo ya baba aliyenikaribisha mahali hapa, nitasimama kwa niaba ya baba yako na mama yako kukubariki wiki hii kwa jina la Yesu. Nenda, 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 nenda. Katika yale mafundisho ya Sulemani 13 ya hekima yanaonyesha wajibu wa wazazi kwa watoto wao na wajibu wa watoto kwa wazazi wao. Fundisho namba 1 ambalo Sulemani analisema, fungua Mithali sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9.
8:9 Biblia inasema, mwanangu,
Mwanangu,
yasikilize mafundisho ya baba yako,
yasikilize mafundisho ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako,
wala usiache sheria ya mama yako. Hebu njoo, njoo tena, njoo tena, njoo tena, njoo tena. Kuna vitu nivifanya hapa. Soma, soma, soma. Sikiliza mafundisho ya baba, usiache sheria ya mama yako. Njoo, panda hapa tena. Una baraka wewe, panda. Ni heri aliyemzaa huyu mtoto. Nenda kaka. Endelea kusoma.
kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako.
Mafundisho. Mtoto anafundishwa ya maana kwenye familia yanageuka kuwa kilemba cha neema. Hivi wewe unaijua neema wewe? Unaijua neema au unaimbaga tu neema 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 imefunuliwa? Unajua neema wewe? Sikiliza, neema ni upendeleo.
ambayo mtu anapewa ambayo mwingine hana. Alafu neema ni nguvu ya Mungu inayomfanya mtu kufanya mambo ambayo hayawezekani. Lakini hayo yote atayapata kwa mafundisho ya Baba. Sasa mafundisho ya Baba, usiache sheria, itakuwa kilemba. Neema ni uwezo. Usifanye mchezo na kwa vile wachungaji tunagombanaga ni nini? Tunagombanaga neema. Na baada ya mtu aombe neema, anaanza kumuita mwenzake mchawi. Tafuta neema ya Mungu. Acha mambo ya mashetani. Mungu ni mkubwa kuliko shetani. Mtu mwenye neema hakuna kitu kinachoshindikana kwake. Mungu anachokitaka akifanye. Kuna mapambo mnajipamba ambayo ndo akasemaga Petro, walivyojipamba wanawake wa zamani sio hivi mnavyojipamba. Yako mambo ambayo mwanamke akikuwa nayo moyoni hawezi kukosa mume. Alafu ni kilema cha neema inakuwa nini? Weka kingine.
Na mikufu shingoni mwako.
Kuna mikufu wewe umekosa. Umevaa mikufu ya 2000, mikufu ya 3000. Kuna mikufu umekosa. Iko mikufu inayotokana na mafundisho. Yani binti anakuwa bora, anakuwa wa maana, kila anayemwona anampenda, kila anayemwona anamwamini, kila anayemwona ni nini? Hakukutokana na nje, bali Yesu ndani mwake analeta uzuri usiopimika kwa viwango vya wanadamu. Unajua kama huna Mungu ni hatari. Unaweza ukavaa nguo ya 100,000 na watu wasikuone. Mimi nakwambia. Lakini mtu mwenye neema zake anaweza kavaa tu sketi yake 1500, blouse ya 3000, mchuchumi wake 2000, jumla vyote 7800. Lakini akitoka hivi ukashangaa. Mtu aliyebarikiwa na Mungu unahangaika na mambo mengi. Wameacha mafundisho. Utakuwa kilemba cha neema. Sema mkufu shingoni mwako, utapendeza binti, utapendeza kijana. Ninaomba familia zenu wapendeze na Yesu awapendezeshe. Rudisheni ibada nyumbani mwenu. Rudisheni ibada nyumbani mwenu. Wavikeni watoto wenu vilemba vya neema. Wavikeni mifufu ya dhahabu shingoni mwao. Mafundisho ya Mungu. Kwa hiyo nimalizie. Kwa nini? Andika, kwa nini mafundisho yarudi nyumbani na ibada? Kwa sababu shetani na watu wake na timu yake ameamua kufundisha watoto wetu. Shetani yuko bize sasa kufundisha watoto wetu, na ana timu kubwa, na amewavika giza kwenye fahamu zao kwa kupitia TV, vitabu, mashuleni, kwenye majumba ya siri. Lakini fundisho ambalo unaweza ukalitoa namba 2 kwenye sebule yako, ambalo ndio Sulemani aliona haya mambo yatasaidia familia. Tuishie hapo. Soma Mithali 1 tena. Mithali 1. Soma kuanzia ule mstari wa 10 hadi 15. Fundisho la pili.
Mwanangu,
Mwanangu,
wenye dhambi wakikushawishi,
wenye dhambi wakikushawishi,
wewe usikubali.
wewe usikubali. Nisikilize mzazi, niangalie. Suleiman anatoa kuna mafundisho 13 ya hekima. Kitabu cha Mithali ni kitabu kizuri sana, kinaweza kikamsaidia kijana sana. Kitabu cha Mithali. So kitabu cha Mithali kina makusudi. Soma sura ya kwanza mstari wa kwanza. Soma mpaka ule wa 7. Makusudi. Hebu angalia haya makusudi kwenye hichi kitabu yalivyo na nguvu. Soma haya makusudi, soma.
Mithali za Suleimani mwana wa Daudi,
Nisikilize hapa usoni, niangalie, usiongee na mtu. Mithali za Sulemani mwana wa Daudi, mfalme wa Israeli.
mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu,
Moja, kitabu cha Mithali kusudi lake ni kujua hekima na adabu. Na kizazi cha sasa Kimekosa hekima, kimekosa adabu.
Kutambua maneno,
Awe kakoma. Zamani ndo alikuwa mtu anaweza akasimama kwenye daladala mzee akakaa. Sio sasa wanauchuna. No, sio kuchuna. Wanakaa wanatulia, hiyo lugha nimekosea. Wanakaa wanatulia. Sasa sababu kinafundisha adabu. Mzee mmoja ananiambia, mchungaji Abiudi, niangalie usoni. Anasema najuta kwa nini mtoto wangu ameenda chuo kikuu. Namwambia mzee nini? Anasema amekuja amenivalia kakaptula hivi, amekaa sebleni, usicheke, anaangalia TV. Hakuna adabu. Eti mnaiga uzungu. So, kitabu hichi kinafundisha hekima na adabu. Nimeenda kwa nyumba moja Dar es Salaam, nikakuta baba mmoja aliyechanganyikiwa na watoto wake wamechanganyikiwa, amekaa sebleni, tumbo liko wazi na kaptula. Usicheke, niangalie, kosa la kwanza. Alafu amefungulia tonga pepeta na watoto wake wa kike, kosa la pili. Kizazi kisichokuwa na heshima, hekima na adabu. Mithali za Suleiman mwana wa Daudi, kufundisha hekima na adabu. Kwani wewe mwenyewe una adabu? Mbona wewe mwenyewe una adabu? Mbona ibada Mungu aliye hai, rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema nakuja ofisini kwako saa 2, ninaamini saa 1 utakuwepo. Mbona kwa Mungu ibada zinaanza saa 3, wewe unaingia saa 5? Una adabu. Siku moja Mungu anaambia wana Israeli, watu hawa watanidharau mpaka lini? Mbona saa ya ibada unatafuna Big G? Una adabu. Mbona saa ya ibada umeacha simu oni, ukiitwa unatoka? Una adabu. Wataomba sana walokole, wataomba sana, lakini kuona hawataona. Mimi nakwambia Mungu ana viwango vya utakatifu. Na kuna wakati anasema kila aliyezaliwa na mimi hatendi dhambi. Mbona unampiga mke wako mbele ya watoto? Huna adabu. Endelea kusoma makusudi tuyaone hayo.
kutambua maneno ya ufahamu,
Kitabu hichi kinaleta mtu atambue maneno ya ufahamu. Kama hivi ninavyoongea, nikisema anayetaka kuokoka, mtu atambue haya ni maneno ya ufahamu, ni maneno yanayosaidia, ni maneno yenye hekima. Endelea kusoma.
kufundishwa matendo ya busara
Kufundishwa matendo, kuna matendo ya busara makusudi yake. Endelea.
katika haki na hukumu
Katika haki na hukumu. Endelea.
na adili, kuwapa wajinga werevu,
Na adili. Endelea. Kuwapa wajinga werevu. Kuna wajinga wanatakiwa wapewe werevu kwa kupitia kitabu cha Mithali, na wajinga wanazidi kuongezeka, hata university wapo. Kuvaa mlegezo, nguo ya ndani inaonekana, halafu chafu, ni ujinga. Mshahara mdogo bado unakula na binti mwingine nje, ni ujinga. Kupokea mshahara kupitia baa ni ujinga. Kumvulia nguo kila mtu unakutana naye ni ujinga. Alafu mbele anasema na kuwapa vijana tahadhari. Alafu anasema wenye hekima waongezewe hekima. Sasa kitabu hichi, fundisho la linalofuata ambalo sema anasema ili litasaidia familia, ndio useme pale anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Watoto wamekosa haya mambo. Hakuna kitu au mtu mwenye nguvu kwenye maisha ya mtu kama rafiki. Rafiki anaweza kuharibu maisha ya mtu na anaweza kumuinua mtu.
Na ukitaka kujua mtu huyu ni nani, wanakuambia hivi, tafuta rafiki yake. Hata mimi kuna vitu vingine saizi na uchungu kwa sababu nishakutana na watu ambao wana uchungu. Mungu awaepushe watoto wenu na marafiki wabaya, awaepushe vioni, awaepushe majumbani. Muambie watoto wenu katika ibada, ukishawishiwa na wenye dhambi ukatae. Mungu ayabariki maneno yake. Ni saa 12:24, tusimame. Sijajua kama mimi naeleweka hapa. Baba Askofu, naeleweka? Asante kama naeleweka. Naona kama watu wanaweza wakawa wanielewa. Sogea kidogo tena, na kesho niletee tena mtu mwingine. Kuna maombolezo hapa. Simama hapo hapo tu, inatosha. Na nyie sogeni mpaka hapo, mwacha kaka eneo wazi kidogo. Usiondoke sasa, tumalizie maombi ya mwisho. Kule kwenye mti kabisa, sogeni mara moja. Sogeni. Hapo hapo mwisho. Na wengine watakaa kwenye viti humo humo, lakini wengine wasogee kidogo hapa mbele mara moja. Sogea mbele. Oh, karamashanda parabo katamashita makora mashanda. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tena kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Weka mikono kifuani, zime tu vyombo mara moja. Fumbe macho yako sasa. Kesho nitafundisha maombi ya maombolezo ambayo yatatupeleka kwenye ibada ya maombi ya awamu ya kwanza Ijumaa. Alafu tutakwenda kwenye maombi ya awamu ya pili Jumamosi. Jumapili itakuwa ni kuagana, lakini kesho ni ibada muhimu kwa sababu Mungu atakusaidia kujua kuomba. Fumbe macho nikuombee. Bwana Yesu, hii ni siku yangu ya tatu kuhubiri mahali hapa. Nimehubiri taratibu, nimehubiri kwa kufundisha, na ninaamini watu hao wanaelewa. Ninaombi kwako Yesu, wewe ndio ulinifanya mimi kuwa wa thamani. Nilikuwa sifai, nilikuwa nimeoza. Hata siku nilipokuwa naangalia picha zangu za zamani, nikasema kama si msalaba hakuna angenipenda. Ulinitoa kwenye makundi ya wauni na vijana wa vijiweni, ukanipointi kidole ukasema we toka usikae huko. Ukanitoa huko ukaniokoa, nikatii, ukanifanya kuwa mtumishi wako, ukanihamisha kutoka kile kundi la njia mbaya ukanipeleka kundi la njia nzuri.
Ukanipa ajira hii, nikaitwa mchungaji. Na hata rafiki zangu wengi ambao wamekufa, wengine ni vichaa, wamechanganyikiwa sababu ya pombe na gongo na uni. Wale wachache waliobakia nao wananishangaa, lakini bado hata wao wana uwezo wa kuja huku niliko kawasaidia. Yesu, niko mahali hapa, kuna mtoto wa mwanamke yuko hapa, amebebwa mimba miezi 9 na mama yake alizaa kwa uchungu, akiamini ya kwamba nachokitoa ni chema, lakini mtoto huyu ameharibika, hana baraka, ameleta msiba. Ni binti anayezaa ovyo, ajiheshimu. Ni kijana anayeshinda na kuzurura, ajui kesho yake. Lakini we Yesu upo, ulikufa kwa ajili yao. Ninakuita sasa, maana we ulisema ukiinuliwa utawavuta watu, na nimesema wewe ndiye mwenye nguvu ya kulishinda giza. Na kuna mama na baba walioacha wajibu wao, wameshikwa na dunia, wamesababisha watoto wapotee. Sasa Bwana, kuna mtu leo yuko mahali hapa anataka kubadilisha baba, anataka kubadilisha bwana, anataka aingie katika uzima wa milele na maisha ya amani. Yuko hapa katikati yetu, anasema kutoka moyoni mwake anataka kuokoka. Na kuna mama yuko hapa anasema nataka na mimi nirudi kwa Mungu. Kuna baba yuko hapa anasema nataka nirudi kwa Mungu. Yesu, ninaomba atakaponyosha mkono wake juu ukampokee na ukamtengeneze kweli mpaka marafiki zake wakamshangae kwa ile nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kama kuna mtu yuko hapo katikati yetu anataka kuokoka, anyoshe mkono juu kabisa. Anasema, mchungaji, nataka kubadilisha baba, nimekaa dhambini muda mrefu. Nyosha mkono wako juu wa kulia nikuombee. Kama huko nasema, mchungaji, nataka kuokoka. Alafu hakuna mtu atakaye kushika ila wewe mwenyewe tu. Njoo hapa mbele sasa nikuombee Mungu, Mungu akusaidie. Karibu mbele, uchukue hatua. Wewe uliyenyosha mkono, njoo mbele hapa, wala usiogope mtu. Njoo mwenyewe, mtu yote asikushike nyuma. Njoo uokoke. Bwana alinionyesha vijana wengi mmeingia humu hamjaokoka, akaniambia nataka muokoke na muwe faraja kwa mama zenu na baba zenu, na nguvu zenu zisiharibiwe na shetani tena. Mungu atawabadilishia mavazi, atawapa heshima. Aliyenitetea mimi atawatetea, aliyenisaidia mimi atawasaidia. Ora mashakanda dabo kata. Njoo mwingine, hata kama uko nyuma sana huko, sina haraka na kusubiri kabisa. Hili ni tukio kubwa, usiondoke, nimalizie.